Anajua kutatua mambo ya mwanamke wa purpose hatoangi mambo ya nyumba yake, anajua kusuluhisha mambo ya nyumba yake. Hapigi ndugu yake simu ati anapigia baba yake sijui mama yake. Hey, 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 hapana, anajua kusuluhisha mambo yake. Hatoangi siri ya nyumba yake, haambiangi jirani, hata rafiki yake akifika anafunga mdomo hii, anasema ya kwangu ya kwangu, achana nayo. Hata nitembea nyumba nyingine nikapata mtu ameweka stick kwa nyumba yake, akasema ukiingia hapa kwangu ya kwangu waachane nayo, ufunge msipi. Wewe, mambo ya nyumba yako acha kupeleka kwenyu. Mambo ya nyumba yako hata ni ya nyumba yako, ni maana si ya kwenyu. Umeona tofauti? Ni ya kwenyu, ni ya kwenyu, na ya kwako ni ya kwako. Ndio naona kuna tofauti kwako na kwenyu. Wacha kutoa ya kwako ukipeleka kwenyu. Ya kwako pambana nayo mwenyewe umalize. Hiyo ndio utaweka heshima kwa ndoa yako. Ndio Biblia inasema wazi ya kwamba mwanamke pumbafu. Acha nirudie hiyo. Mwanamke inasema kwa Kiswahili, mwanamke pumbafu anapomoa nyumba yake na mikono miwili yeye mwenyewe. Na hiyo kubomoa.